Wanaichukua wao. Ndio maana sheria ya kule Saudia ilifanyiwa marekebisho, sababu zamani ilikuwa ilionekana Waarabu wanaogopa riba, kwa hivyo watu ikawa wanafungua benki au wazungu wafungua benki wakitaka Waarabu waweke pesa, kwa sababu Waarabu wanaacha ile interest, wanaiacha. Kwa hiyo inawafaidisha wale makafiri. Baadaye wanazuoni wakaleta fatwa yatakiwa uchukue na ile riba, usiache kule, ichukue, sababu ukiacha ndio hiyo inakuja kupigwa nayo Waislamu, inachangiwa pakubwa kuendelea miradi fulani. Kwa hiyo ukiacha kule unawafaidisha wale. Kwa hivyo wasema la riba fihi, ukiacha kule unafaidika, wanafaidi wale watu wa benki, kwa sababu ile pesa yako ukiweka 100,000 huwa inachukuliwa ile, inafanyiwa biashara au inakopeshwa watu wengine, kisha pesa nyingine wakifanyia biashara wana faida, wakishapata faida wanakuongezea pale, kwa sababu pesa yako imetumika. Sasa wasipokuongezea wao ndio wanafaidika. Hilo la kwanza. La pili, wasema sisi hatufanyi mambo ya riba, mikopo, hatutoi mikopo ya riba. Kwa hiyo unapoenda kama Gulf, bana, nimekuja nataka mkopo wa 100,000, hawakupi 100,000, hawakupi. Watakuuliza hiyo 100,000 wataka ufanyie nini? Au tuseme taka 500,000. Hiyo 500,000 wataka ufanyie nini? Nilikuwa nataka ninunue tuktuk, nianzishe mambo ya biashara. Sasa fanya hivi, sisi tuingie sasa mkataba wa kibiashara, tunaingia sasa katika swala la kibiashara. Sisi tutakununulia hilo tuktuk, tukuuzie kwa bei yetu, ambapo utakuwa unatulipa polepole, kwa kuwa hivi sasa wewe hauna pesa. Kwa hivyo wao wataenda wanunue ile tuktuk, wakupatie lile tuktuk, alafu tuktuk lenyewe ni laki, tuseme kama 500,000, lakini sasa utalipa polepole zaidi ya 500,000. Sasa hapo umeingia katika masala ya kibiashara, amenunua kwa bei hii, amekuuzia kwa bei hii, hapo haingii katika riba. Sijui wafahamu. Sasa hizo benki ambazo zinajiita benki za Kiislamu, ukienda kule hawakupatii mkopo wa pesa kwa pesa iturudishe ile ile, isipokuwa labda katika akaunti fulani, labda una pesa zako. Wao wanakuingiza katika mudharaba au sijui nini, ili kushirikiana nao katika mambo ya kibiashara. Nilikuwa nataka kufungua biashara. Biashara gani? Ya duka. Sasa sisi tutakujazia hilo duka, alafu tutatulipa polepole. Nilikuwa nataka kununua nyumba, sisi tutakununulia hiyo nyumba, alafu utatulipa polepole. Wallahu a'lam. Naam. Naam. Na mwisho, haikatazwi kuuza, uza, lakini baraka tu ndio haipo.
Kwa hiyo hao wenye maajenti hawana baraka.
Haipo. Sio hawana baraka. Hiyo pesa wanayochukua yatakiwa iende katika nyumba kama hizo hizo. Sasa agent yeye hauzi nyumba yake, yeye hauzi nyumba, si yake ile. Mimi mfano, mimi nina nyumba yangu, nikamwambia fulani, bana, mtafutie mteja anauza nyumba yangu. Sasa mimi ninayeuza mimi hii nyumba yangu hii, kwa hivyo huyu haingii huko, haingii huko kwa sababu nyumba si yake. Naam, wallahu a'lam.